Yaani usinichukulie poa. Shapiga sana ngumi, shapiga sana. Mimi jeshini pale. Mkuu mwenye kitambo anajua katika masuala ya upishi. Yaani mimi msalamafi, unajua msalamafi? Yaani yule msalamafi, twende.
Kaka, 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 kaka.
Nini? Wapi? Eh?
Wale.
We, mbona vipande vya baba?
Wale.
We, Isika umewafananisha kaka za watu wale. Mbona onekana wastaarabu?
Sijafanisha ndo wale wale. Nawajua vizuri sana, nimewaona.
We muogope Mungu wewe. Wewe, hapo nishajua mdogo wangu tatizo lako la macho hilo naona lijapona vizuri. Unasikia shoga yangu? Unasikia mdogo wangu? Acha kabisa. Eti ukina baba zangu wapendwa, watu wa amani. Eti kuna njia huko baba zangu?
Ipo.
Eh? We, acha kula. We, mbona wanaitikia pamoja?
Bana kaka, mimi nimekwambia ndo wale. Sasa wewe
Kile. We, watu wanaitikia pamoja wakitujeruhi. Wasio wakatuingiza jando kwa mara ya pili. Una hakika ndo wale? Unasikia baba zangu? Ah! Yaani katika watu muhimu wale. Uheshimu wale. Unasikia? Kelele! Eti hayo hapo pembeni hayo. Hayo nini hayo?
Mafuta.
Eh?
Mafuta babu.
Mafuta. We umri huu mnikange. Hamwezi kunikanga. Sio samaki. Haya.
Wadogo.
Eh? Nani huyu?
Hebu mlete mlembo huyo.
Huyu eh? Unaitwa na mzio kule. Wewe nenda.
umevurugwa kaka.
Wewe hebu nenda kule. Wale mbona watu wa mmesikia namleta babangu. Unasikia baba mwenye rasta? Baba unaonekana una uchwele.
Nakwambia siku nyingine tena.
Twende bwana wewe, sio tukaingizwa jando watu watakuniingiza kwenye siku zangu. Muone wale mwenye rasta yule usikute yule. Yule mwenye rasta yule ana wiki hajawahi kuonana na mwanamke.